Dada Sauda, karibu sana.
Nimeshakaribia, asante.
Wewe umetokea wapi na umetusikia wapi?
Mimi nimetokea Vingunguti hapa pa Dar es Salaam, lakini niliwasikia muda mrefu.
Okay. Miaka.
Yes, miaka. Si kwamba hata niliwasikia. Nilikuwa mimi mwenyewe nawakuta na wasoma.
Okay.
Na sikujua kama kuna siku moja nitakuja.
Au kujua.
Sikujua.
Okay.
Ndio ile watu wanasemaga maisha hayana formula.
Hayana formula kweli. Wakati huo ulikuwa wapi? Ulikuwa kwenye, yani ulikuwa kwenye status gani ya maisha? Maanake waza kama yani siku moja unaweza kuwa miongoni mwa Wadada Center, eh?
Cha kwanza niliwasikia nilikuwa nafanya kazi za hoteli hizi, sababu nimesoma masuala ya management, hotelia. Kipindi niko hotelini, si unajua tena. Angalia udada hivi kuna hivi na hivi. Wakati unafanya kazi hotelini, si unaangalia na kipato, je, labda naweza nikapata sehemu nyingine ambao wanalipa vizuri zaidi. Kwa unakuta mmoja akipata ule umbea mnaleteana. Kwa hiyo nilianza kukujua tangu hicho kipindi. Nilifanya zile kazi ndani ya miaka 4. Mwaka mmoja ulikuwa ni ule wa training. Ile ya kuhamishwa department. Lakini tulikuwa tunalipwa.
Wapi huko ulikuwa unafanya?
Niliwahi kufanya SG Resort ambayo iko Arusha.
Wapi?
Nilifanya kwenye hiyo hoteli na nilifanya New Safari Hoteli, lakini sikufanya kama ajira. Nilipita tu ile nilivyoitwa sasa huku SG ndo nikaa nimeenda. Ndo nikaa nafanya pale. Mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata mtaji. Sababu wakati ninafanya kazi pale nilikuwa nacheza vikoba.
Okay.
Nikipata zile tipu zangu napeleka kwenye vikoba, nikipata mshahara nagawa kidogo napeleka.
Imekuwaje tena dada Sauda? Mbona story imekatika ghafla? Mbona story imekatika ghafla jamani? Kumbe inabidi tuweke tishu tena. Kuna mtu kwenye comment ya maana ndio hiyo kwamba tuweke tishu, maana kwa kweli ghafla tu kuna watu wanaingiaga kwenye emotions za machozi yanabubujika. Kwa hiyo hiyo comment tu ndio ya maana niliona kwamba wekeni tishu ili watu wawe wanafuta machozi yao. Ila dada Sauda ana leso yake pale. Lakini mwege mnasikiliza kwanza story, sio mnarukia rukia. Maana yani comment nyingi mtu story iko katikati, unakuta labda story ya mtu mmoja ni ndefu ina video kadhaa. Kwa hiyo unaangalia video ya kwanza, ya pili, unaanza miemko ya kutoa toa comment kabla hujajua inaishaje. Kwa hiyo hiyo pia ni ujumbe wenu. Wale watu mnakimbiliaga kwenye comment kabla hujajua hata lengo la hii video ni nini, inalenga kutufundisha nini. Haya dada Sauda, nilikuwa naongea hivyo nikupe muda uweze kuendelea na story. Kulikoni?
Kwa hiyo hamna, nimeshindwa tu kuvumilia.
Umekuwaje tena, mbona umenishtua? Nini shida? Na
Basi nikatoka pale. Kipindi nilikuwa naishi na mwenzangu.
ulikuwa umeolewa?
Nilikuwa naishi naye kabisa.
Wapi huko? Arusha.
Huko huko nilimpata. Tukawa tunaishi pamoja.
Okay. Okay.
Lakini alikuwa sio mwaminifu.
Kwa nini?
Alikuwa sio mwaminifu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda starehe sana
Kwenye no, kwa uaminifu kwa okay.
kwenye swala la ndoa. Na pia hata kwenye swala la uchumi, kwa sababu kama mtu anaweza akapata pesa na hamna chochote cha maendeleo mnachokifanya, anaisha kwenye starehe, pia uso mwaminifu.
Yeah.
Na wakati mimi pesa yangu napeleka sehemu nawekeza ili kesho na kesho kutwa tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini za kwake huoni.
Za kwake hazionekani.
Ni mtu ambaye alikuwa anashika hela nyingi sana. Last time niliwahi kumshuhudia, yani sio niliwahi kumshuhudia, nikiwepo, amekula milioni 80, alafu hakuna chochote cha maana tumekifanya.
Okay.
Kiliniumiza sana. Nikaa nimetoka pale, nikaa nimeondoka kabisa. Sasa nikaachana naye, lakini sasa ile sio kuachana, ile ni kama kutengana kidogo.
Ukaachana naye. Mlikuwa mmeoana?
Tulikuwa tumeoana kabisa.
Ndoa na cheti unacho?
Kabisa. Kabisa.
Okay. Mlizaa watoto?
Yes, na watoto wawili na yeye.
Mna watoto wawili.
Wawili ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia swala la yeye kutumia hela vibaya, ni wakati mko kwenye ndoa.
Yes.
Unaongea kama ukiwa ulikuwa mke wake wa ndoa. Okay, sawa.
Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye ni ana matumizi mabaya ya hela.
Sawa.
Ikifika swala la school fees linanihusu.
Wewe.
Lakini pesa zake anazopata huzioni. Mimi mpaka niliingia kwenye mikopo. Nakopa tunalipia shule.
Pole pole pole, najua kwenye mikopo huko kumewaumiza wanawake. Kwenye mikopo. Kwenye mikopo naanza kukuelewa dada. Naanza kukuelewa uchungu mkubwa ulionao, majeraha makubwa wanawake wanayo. Dada nani hapa? Sauda anawakilisha wanawake wengi sana, wanaume ambao mmeoa alafu mnaendekeza starehe, majukumu ya familia mnawaachia wake zenu. Wake zenu mnawasukuma huko kwenye mikopo. Wanaenda kukopa, wao ni kuachia mastress ya mikopo, na nyinyi hela mkipata ni kwenda kula na wanawake zenu huko. Maana starehe ya mwanaume ni nini zaidi ya kwenda kudanga huko, kwa kuhangaika na umalaya? Milioni 80 mtu unaimaliza, hujafanya chochote cha maana.
Na sio hiyo tu. Sio hiyo tu.
Kwa hiyo ukaenda kuingia kwenye mikopo.
Ingia kwenye mikopo sababu mtoto anahitajika school fees ili watoto wasichelewe shule. Inabidi ukope mtoto aende shule.
Na wamama uwaga wakubali kabisa. Yaani wamama wengi jamani, sione watoto wanasoma nyinyi mkasema ni hela za wanaume. Nataka niwahakikishie, wana hela za wanaume zinazosomesha watoto wanaosoma hizi shule kubwa kubwa, hizi mafedha, mashule makubwa, mashule makubwa, mashule makubwa, wanawake ndio wanasomesha. Nataka niwahakikishie hilo. Yaani 80%, sisemi kama hakuna wanaume wanasomesha, lakini nataka niwaambie 80% kama sio 90 ya watoto wanaosoma hizi shule nzuri wanaopambana ni wamama. Wamama na wababa sio kwamba hawana hela. Hela zao sijui kwa nini zinaenda kwenye starehe. Ndio maana mimi nikasema hebu ngoja nitafute shida iko wapi. Nikaenda kwenye mambo ya kujua zile taratibu ambazo Mungu alituwekea, ndio hizo tumekiuka. Ndio hizo tu zinazowasumbua, zinazohangaisha wanaume, ni wamekiuka taratibu za kimungu alizotuwekea, kwamba sasa mmekuwa mwili mmoja. Kama mmekuwa mwili mmoja, haiwezekani wewe hela zako hazionekani. Wewe mwili mmoja upi sasa? Mwili mmoja ni kwamba mama na baba wote wanatafuta hela, zinaingia ndani ya familia, zinapanga mipango ya familia. Lakini haya mambo hayako hivyo. Wababa wanakimbizana na mastarehe kwa sababu wana hofu ya shetani, wanafuata tamaa yao ya miili wanaendekeza. Ndio hivyo. Dada Sauda, tuendelee bana.
Kwa hiyo nikawa nimechukua nini kile kikoba changu kilivyovunjwa, nikawa nimepata milioni 3. Kupata milioni 3 kipindi tuko kwenye ugomvi mgumu sana.
Na ugomvi hapo ni ugomvi hasa, msingi wa ugomvi ni nini?
Analala nje, ndio hivyo matumizi ya hela mabaya.
Mabaya, analala nje. Nani atakaa? Nyie wa baba, nyie wa nyie.
Alafu ukimsemesha kigumu zaidi kilichonifanya nikaondoka, alikuwa ananipiga sana.
Mama we.
Mimi naenda kazini, narudi saa 5, ni kazini nimetoka.
Maskini.
Yeye anarudi hata saa 8 katoka kwenye starehe. Mimi nimetoka kazini.
Wewe umetoka kazini, yeye ametoka kwenye starehe.
Ukifika, nilifika mahali nikakata tamaa kwa sababu nawaza hata nikiwahi nyumbani hiki chakula nachoenda kupika, maana watoto wangu mimi walikuwa hostel. Nitakueleza kwa nini walikuwa boarding.
Analala boarding.
Kwanza kipindi na mtoto mmoja alikuwa sijaongeza wa pili. Sasa napiga mahesabu, mtoto wangu yuko hostel. Alafu nawahi nyumbani kwenda kupika, nampikia nani? Akirudi ameshiba, akirudi anacheua, amelewa. Akirudi na matusi, tena matusi yale wanaotukanana baa, ndo anakuja ananitukana mimi. Kwa hiyo kuliko niwahi nyumbani, bora nichelewe nifunge duka langu hata saa 5, nikifika nifanye mambo yangu nilale. Basi tunarudi nyuma kidogo, nilivyokuja kupata ile hela ambayo nilikuwa naiwekeza kwenye kikoba, kipindi tuna ugomvi ndo tumegombana, alikuwa anatembea na mke wa mtu. Tena huyo mke wa mtu anatumika na nitukana mimi kupitia simu yake. Ukiuliza nikipigwa na matusi. Kwa hiyo ikafika mahali sasa nikasema ngoja nijisogeze pembeni kidogo, nimeenda kwa dada yangu. Nikakaa kwa dada yangu kule, kipindi nimekaa nimepokea hiyo hela, dada yangu akaniambia sasa hii hela utaimaliza.
Nini? Maana nimeondoka na mtoto ana miezi 9, huyo mtoto wa pili.
Mm.
Akanambia hii hela sasa fungua biashara.
Mm.
Dadangu anachukua vitu Nairobi.
Mm. Mm.
Akaniambia fungua biashara. Nikamwambia sasa dada, hii hela inatosha? Akaniambia fungua hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nimefungua, nikatafuta tu ka frame nikaweka, nikaanza na nini mbili, sehemu mbili zile, nikagonga mbao zile frame nini, nikaenda Nairobi nikachukua mzigo nikaweka. Nikaa nauza, lakini kumbuka ile pesa ni kidogo, ndo ile namlea nao mtoto, mimi hapa, maisha ya ule mtoto mwingine hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nika survive hivyo hivyo, nikajiingiza kwenye mkopo na nikaendelea kucheza nini kikoba.
Vikoba. Mm.
Mwisho wa siku, kwa sababu niliondoka na ule mtoto akiwa ni mdogo sana, na pia nilikuwa sijapanga kwenye akili yangu kwamba ndo tumeachana.
Mm.
Kipindi amepata hizo hela hizo, nikasema sasa hizi hela alizopata na ninavyomjua yule ni mtu wa starehe, atazimaliza.
Mm.
Hakuna kitu chochote ambacho tutakifanya cha maana.
Mhm.
Kwa hiyo nikatoka wapi? Kule kwa dadangu nikaongea naye, nikamwambia ngoja niende niangalie kama naweza nikasimamia hizi hela zikafanya kitu cha maana. Nimefika na duka kule nikalihamisha tena lilipokuwa ile sehemu, nikahamisha sehemu ile ambayo ni karibu na nyumbani. Nimefika ndo aonekanage nyumbani kabisa. Na hizo hela ndo anakula tena, anakula na wale wanawake wa pikiniki, ndo anaenda kustarehe nao.
Mm.
Nikiuliza nikipigwa, akija nyumbani ni simu tu za wanawake zinaita.
Mm. Na hapo ndo umejirudisha hapo sasa.
Nikasema sasa ndo nimejirudisha tena. Hiyo ni kwamba nimejirudisha mwenyewe, sio kwamba nimeambiwa rudi.
Jamani, wanawake mnasikiliza, lakini yani unaamua kujirudisha, sio umeitwa. Alafu ukirudi pale ndo unakuta starehe zimepamba moto, simu zinaingia kulia kushoto, nyuma mbele, yani na haogopi kupokea eh?
Mambo yamepamba moto. Anapokea.
Maana hujaitwa. Unajua mtu anayekuita angalau ataficha ficha vitu vyake, si ndio? Wewe fikiria wewe mwenyewe umeamua kujirudisha, si atakuja na hakuleta huko ndani.
Ukiuliza anakuambia nini kimekuleta, nimekuita.
Umeona? Akiamua unacheka kama mazuri yani, lakini nataka wanawake wafungue akili.
Unamwambia simu yako ni 1 2 3, kakwambia ni sekretari wangu.
Ehe, wewe ni sekretari yangu ya nini?
Simu yangu nashika ya nini?
Ehe.
Kuna hiki na hiki cha kufanya.
Mm.
Huoni kwamba hivi unavyotumia pesa vibaya ni mbaya?
Mhm. Wewe sasa unamwambia.
Namwambia asikii. Ukikaa hivi unasikia amegongwa huko. Kuna gari amegongwa karibu.
Mm.
Yaani alafu hata akigongwa haumii. Gari peke yake ndio inaumia.
Mm.
Unakuta sasa kama una akiba kidogo unachukua gari unapeleka gereji inatengenezwa, ikirudi tu hivi tena. Mwisho wa siku sasa nikakata tamaa. Nikasema sasa kinachonifanya nikae hapa ni huyu mtoto. Ukimleta msichana wa kazi nyumbani ni mke wake.
Mm. Mm. Okay.
Umesafiri umekwenda Nairobi kuchukua mzigo.
Mm.
Atachukua mwanamke wake wa nje anayetembea naye anakuja kulala naye kwako kitandani kwako.
Asante.
Yule mwanamke akikutukana na kutukania mpaka kila kitu kilichoko ndani kwako. Anakuambia kwa ndani kwako mimi sijaingia. Na ukiondoka nakuja.
Ehe.
Na ukiangalia ni lazima uongeze mzigo dukani.
Lazima usafiri.
Lazima usafiri, kwa sababu mimi nilikuwa najali sana kazi kuliko vitu vingine. Mwisho wa siku nikamwambia hivi vyote vitapita, lakini mimi sintoacha kufanya kazi. Kwa sababu angalia unihudumii, uhudumii watoto. Mimi ndo tena mimi nilikuwa na utu tena nasafiri. Nikiwa Nairobi kule nafungasha vitu vya familia yangu vyote. Yaani kuanzia kiatu anachovaa socks mpaka kofia ni vya kwangu.
Mm.
Hajui hata vinauzwa shilingi ngapi. Sasa unawaza huyu mtu ni wa starehe, akumbuki kwenda dukani kwenda kuchukua mavazi kama ya kwake.
Mm.
Sasa barabarani mimi naonekana niko smart, mwenzangu ndo yuko hivi, inakuwaje?
Mm.
Na najulikana mimi ni mke wake na naishi naye.
Mm.
Wacha tu nifanye.
Mm. Kabisa.
Hata siku ambayo siko atanikumbuka.
Mm.
Nilifanya.
Maskini. Au ulifanya wajibu wako, ulifanya wajibu wako kama mke wake, lakini bahati mbaya ndio hivyo, ulipata mtu ambaye, mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu. Yaani kwa kifupi ni hivyo. Jamani. Yaani nimeona nisema ukisema mwanaume mwenye hela itakula kwako. Mwanaume akiwa na hofu ya Mungu hayo yote atafanya. Kila atakachokitafuta itakuwa ni kwa ajili ya familia yake kwa sababu ana hofu ya Mungu. Lakini ukitafuta mwenye hela, utaijua Juni Julai.
Watoto wakirudi nyumbani, yani ile watoto kabla hawajafunga, unaanza kuwaza wanakuja kula nini, wakirudi wanarudije shule. Kwa hiyo unakuta unapanga madeni.
Ehe, we ndio wale wanawake wa kukopa, unakopa huku, unakopa huku, unakopa kule.
Unamkopa Joyce, kabla Joyce hujamaliza kwa Joyce, unaenda kukopa kwa Aisha. Kwa hiyo inabidi urecover kwa Joyce, kile unachobaki nacho ndo una survive.
Maskini.
Kule hujamaliza, unaenda sehemu nyingine.
Unakopa mwingine. Najua jamani.
Niliteseka sana.
Maskini. Pole.
Yaani ukilala unawaza marejesho.
Wamama mnanisikia, lakini mnamsikia Sauda? Wamama mnasikia, kuna wamama sasa hivi ndo maisha yenu mnaishi hapo.
Kuna wakati ukilala hivi unasikia mwili una vibrate.
Utapata wapi usingizi?
Mwili una vibrate. Basi nikasema hapa nitakuja kufa.
Na utakufa kweli.
Kama kuna mtu yoyote ananidai, atabaki ananidai na nitamlipa, hata kama anadai 500 nitampa. Kwa sababu ilifika mahali dukani sina mzigo tena.
Hela huna, mzigo huna, mtaji umeisha, si ndio?
Shuleni kule nadaiwa, natakuwa nilipe sasa hiyo. Hela niliyokuwa nayo kidogo ile watoto wanarudi Januari nikalipa yote. Nikasema wakiwa shule nakuwa na amani. Na naweza nikafanya chochote. Nilikaa chini nikajipigia mahesabu nikasema sasa nitakufa, ni bora nikae pembeni nijue nafanya nini. Nilibadilika, hata sasa nimependeza.
Ulichakaa.
Vibaya mno.
Maskini.
Chakaa sana. Basi nikawapigia ndugu zangu simu nikawajulisha. Wazazi wangu ni wazee. Sikutaka kuambia chochote. Maana babangu ni mtu ambaye alikuwa ananitia moyo sana na alikuwa hapendi hiyo tabia.
Maskini. Na hakuna mzazi ambaye hapendi mtoto wake au anapenda mtoto wake apitie mateso kama hayo.
Basi nakumbuka nilitoka, mamangu sikutaka kumfuata kwa sababu mamangu ana panic. Nilimfuata baba. Nikaongea na baba nikamweleza. Baba akanibariki. Akaniambia kama umeamua tu kweli, wewe fikiria unaishi na mtu kwenye familia hawamtaki tena. Wamechoka, yani unafika mahali mtu anakuambia utajua mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini sasa alichokuwa nakiangalia, alikuwa anaangalia huyu mtoto wa pili asogee kidogo, aende shule. Akienda shule anaweza kutafuta maisha popote. Basi nikaendelea hivyo hivyo na nini. Mwisho wa siku sasa nikamchukua yule mtoto nikamweka akakaa na dada. Nikasema sasa hebu ngoja niangalie jinsi ya kufanya. Sababu yule mtoto mmoja pia baada ya kunini ya kuachana naye, yani anaona kuliko achukue pesa alipe kwa mtoto ni bora akampe mwanamke. Kwa hiyo sasa mimi hali yangu ya maisha pia ikawa imeshuka. Yule mtoto siwezi kumlipia nini ada. Akasema acha nipambane na huyu mkubwa, huyu mdogo kwanza, maana yuko darasa la 3. Akae hapo hapo alipo asome shule za kawaida za Kayumba. Basi katoka karudi huko Dar es Salaam, nikanakaa huko. Sasa siku moja kuna dada mmoja
Sasa huku ulikuja kwa nani?
huku tuna nini? Tuna mji huku na dada yangu pia yuko huku.
Okay.
Basi kuna dada mmoja ninafahamiana naye, anajua changamoto zangu. Na nikamwambia mtaji wangu sasa umeisha kabisa, sina mtaji tena. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vilibaki dukani nikavichukua nikaviweka store hapo kwa dada yangu. Duka nikarudisha duka ya watu. Hata mpaka nimeondoka nadaiwa miezi 3.
Maskini.
Huwezi kuamini niliondoka sikuaga kwa sababu najua angezuia vile vitu vyangu afu ingekuwa tena ni hasara zaidi. Lakini kwa sababu najua sio huyu tu ananidai na nina lengo la kulipa, nikasema Mungu nisaidie. Nikaondoka. Basi nimekaa kwa dadangu pale, nilikuwa na hela kidogo. Nilikuwa na hela kidogo ambayo nilikuwa nayo kama milioni na kitu. Unajua ukishavurugwa, yani atakuwa utulize akili sana. Nikachukua ile hela nikasema sasa hapa nilipo sijui nikafungue mama ntilie. Nikachukua ile hela nikatafuta eneo, lakini eneo ambalo nilitafuta sio sehemu sahihi. Nakumbuka ile kazi niliwahi kuifanya siku nyingi sana.
Hiyo ya mama ntilie.
Kuna kipindi niliwahi kupangishaga chumba kabla sijafanya hizo kazi za hoteli. So unajua kuna ile unasema acha niendelee kupambana na hiki huku nikisubiri kuitwa labda hata kazini. Niliwahi kufanya hiyo kazi tena, nilifanya vizuri sana kwa sababu room ambayo nilikuwa nimepangisha ni 200,000 na nilikuwa nalipa miezi 6. Na nilikuwa na uwezo wa kucheza mchezo na maisha mengine akaendelea. Huyu tena akanifelisha.
Ndio, ushaingia huko, yani huko ndio hivyo.
Yaani amenifelisha vitu vingi sana. Mpaka mimi naacha kazi pia ni yeye. Yaani vitu vilikuwa ni vingi, maana alikuwa anakuja mpaka kazini. Unajua ile kazi ina night pia. Semi na late. Sababu kuna ile unaingia labda saa 12, mnatakiwa mtoke saa 6 ya usiku. Mnaenda kwa shift. Na kuna siku unaingia asubuhi unatoka saa 10. Unaweza ukaenda kazini leo ukaambiwa leo usifanye kazi, housekeeping unatakiwa ufanye kazi.